Hali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na UNCLE SHAMTE, kipenzi cha Mama Dangote. Kwenye moja ya video hii UNCLE SHAMTE amekuja kuweka wazi yale yote yaliyokuwa yanazungumzwa kuhusu yeye na Mama Dangote. Unajua mambo mengi yalizungumzwa hapa kati kwamba Mama Dangote amemfukuza UNCLE SHAMTE, wameshaachana ndo maana hatumuoni. Lakini yote kwa yote UNCLE SHAMTE amekuja akafunguka na kueleza ukweli. Wale wote mlikuwa mnafikiria labda ameachwa au wameachana, majibu yanapatikana kwenye video ambayo UNCLE SHAMTE ameweza kufunguka. UNCLE SHAMTE anadai ya kwamba nataka yeye awe wapi? Mlidai ya kwamba analelewa, na amekuja akafafanua mambo mengi kwamba mtu anaelelewa ni mtu ambaye hana kazi. Leo kapata kazi, je, bado analelewa? Kiukweli amefunguka mambo mengi kwenye moja ya video hii hapa.
Kwa Shamte hana kazi, niko kazini, mnaniambia huku tena hamnioni. Mnataka mnione wapi wananchi? Maana mmeniambia nalelewa. Anaelelewa ni yule ambaye hana shughuli. Nina shughuli tayari, nimeachwa. Tayari mtu anakuja na lake tena kaachwa. Kuachwa mbona kawaida kabisa. Na nini kinachoendelea hapo unafikiri?
Mwamala umekonfirmiwa. Bi Sandra kapokea mwamala wa milioni 5. Lakini kuna some lifestyle kidogo kama imebadilika, imechange.
Kawaida kubadilika kwa maisha. Kwa hiyo mwanzo kwa wafanyakazi wasafi.
Na fikiria umeweza kumsikiliza UNCLE SHAMTE kile alichokizungumza kuhusiana na mpenzi wake ambaye ni Mama Dangote. Ameweza kuweka wazi kwamba yeye bado yupo na Mama Dangote, kwa sababu hapo mwisho kwenye video hiyo kuna mwamala ambao UNCLE SHAMTE alimtumia Mama Dangote milioni 5, Tanzania shilingi milioni 5. Nafikiria ubize wa kazi tu ndo namfanya awe mbali na Mama Dangote, ndo namfanya tusimuone kwa Mama Dangote, tusimuone anafanya kazi tusione ule ukaribu wake na Mama Dangote. Zamani alikuwa karibu sana Mama Dangote alipo au UNCLE SHAMTE alipo, basi Mama Dangote yupo nyuma yake. Mama Dangote alipo, basi UNCLE SHAMTE yupo nyuma yake. Lakini kwa sasa kumekuwa na ukimya, jambo ambalo mashabiki wengi wakafikiria kwamba UNCLE SHAMTE atakuwa kapigwa chini na Mama Dangote. Lakini UNCLE SHAMTE yeye amekuja akaweka wazi, na mashabiki mbalimbali pia na wao wamekuja akaandika maoni yao kwenye ukurasa huu baada tu ya video hii kuendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Huyu hapa alikuja akasema kwamba binadamu hawezi acha kuongea, ishi maisha yako, sisi ndo Watanzania. Ni kwamba binadamu hawezi acha kuongea, ishi maisha yako, sisi ndo Watanzania. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umesema kweli, binadamu sisi hata ufanye nini hatuwezi kuacha kuongea. Lakini da, mwenyekiti wetu leo katuma milioni 5, akaweka emoji za kucheka. Ndo maana wamekuwa wakali kipindi hiki, kumbe mwenyekiti katenda miujiza. Mwenyekiti wetu ni UNCLE SHAMTE kamtumia Mama Dangote milioni 5. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimependa majibu ya Uncle. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kapauka hivyo, akaweka emoji za kucheka. Kweli maisha ni magumu. Kweli maisha ni magumu. Ndefu kama stiliwaya, ndefu kama stiliwaya, mambo ni magumu kweli kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo kazi ndo inakupausha hivyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba kumekucha, mwamala ushatumwa tayari, ila UNCLE SHAMTE, Mungu anakuona uko kupauka vipi? Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba kajibiwa vizuri sana, milioni 5 sio kinyonge mjomba. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka, anko una majibu, anko una majibu nimeyapenda. Eti kwa nini wewe mwanzo ulikuwa Wasafi? Kwani wewe mwanzo ulikuwa Wasafi?
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba haya maisha lazima kukubaliana na matokeo, uking'ang'ania utakufa bure. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukiachwa tulia baba, king'asti wa taifa. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila wanaume wa sasa hivi nyi acheni tu. Hizo ndo komenti mnazoziweza. Hamuhitaji maelekezo kutoka chini wala juu hapa. Lakini kumbe aliachwa. Kaka yetu anakuwa mkali, lakini dishi sio lile. UNCLE Shamte anakuwa mkali sana kwa sababu dishi sio ile. Ni baadhi ya maoni ya mashabiki baada tu ya Uncle kuweza kufunguka hayo aliyoyazungumza.